Na inawezekana. Kwa nini inafanyika Sokoine Marathon? Kwa sababu tunaamini vijana wengi ni nguvu kazi. Lazima tupashe miili kwa kumuenzi mzee wetu. Sokoine Marathon imejumlisha watu wengi wenye vipaji, na hivi ninavyowaambia ndio mjue Sokoine alivyokuwa mkubwa kiasi gani, big. Sokoine Marathon watu wanatoka mpaka Kenya, naambiwa, si ndio bwana? Wanakuja nao kukimbia kufanya riadha pale. Davina pale alikuwa ananiambia atakimbia kilomita 300. Mkwele kaniambia mi balaa. Atashindana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, umwambie utamweza eh? Kasema hapa Mkwele. Wakina Uwoya, wakina Aunty Ezekiel, wakina Maklagan, wakina Mkandamizaji, yani Arusha ni balaa itakuwa. Haijawahi kutokea. Lakini yote ya yote ni kumwenzi mzee wetu, kumwenzi kiongozi wetu aliyekuwa mtiifu, aliyeipenda nchi yake, aliyeifanyia nchi yake mambo mema, na huyu si mwingine ni Sokoine. Kwa siku ya Jumamosi nawaomba Watanzania kwa ujumla, na nyinyi waandishi wa habari mtufikishie kwa Watanzania hususani wa Moshi, Arusha, Longido pale nimesema, Monduli, Babati, Mto wa Mbu na wapi pengine pale Arumeru, Kwa wingi mjitokeze Arusha mjini siku ya Jumamosi, tutashirikiana na sisi wasanii ambao tunaenda kwa wingi, kutakuwa kuna burudani ya kutosha. Mimi mwenyewe hamjawahi kuniona. Historia yangu ya mwisho nilikimbia kwenye yale mabomu ya Gongo la Mboto. Mimi nachomoka vibaya mno. Yaani mimi nikisikiaga puu unaweza kunikuta Iringa. Na historia ya watu wafupi ni mbio. Sisi watu wafupi tumebarikiwa mbio. Na mimi sikio nataka kuonyesha Arusha kwamba ikipigwa kile kipenga cha mbio, waziri mkuu anikute nimeshapita mpaka uwanjani nimepitiliza. Kwa hiyo nitakayozionyesha. Kwa hiyo tunaungana na familia, tunaungana na Watanzania, tunaungana na serikali ambayo siku hiyo mwakilishi wake atakuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, ambaye ndio atakuwa mgeni rasmi na tutatembea naye kama wazalendo wa taifa hili. Tunaungana na mkuu wa mkoa wa Arusha, tunaungana na wakazi wa Arusha. Siku hiyo fungeni maduka yenu ili mje mtengeneze afya, maana sio kila saa tu kutaka hela kutafuta hela, hakuna muda unaitafuta afya. Sokoine Marathon ni kitu kipya kizuri kwa maslahi ya kumwenzi mzee wetu, baba yetu mzee Sokoine. Baada ya kusema nimkaribishe na mratibu ambaye sisi kama wasanii tumefurahi Sokoine Marathon kutambua umuhimu wa uzalendo kwanza. Tunawashukuru sana kamati yenu, tunamshukuru sana na Melo Sokoine, tunashukuru sana wanariadha wote waliojitokeza kwa wingi, lakini tunawashukuru waliotambua kwamba wasanii wana umuhimu kwenye vitu vikubwa na vyenye tija kwa taifa. Kwa hiyo nikukabidhi mratibu, piga maneno kidogo, afu wakabidhi na wasanii nao wapige maneno kidogo, washawasha. Baada ya hapo tusonge mbele, tukajipange kwa ajili ya mazoezi ambayo tunafanyia pale Leaders kila jioni ya mbio. Dude anasema siku hiyo kipara kitawaka. Tuna mzee, tuna Mboto, tuna watu wengi wanaenda Arusha. Jitayarisheni, barabara jitokezeni. Karibu mratibu.
Kwanza tungependa kushukuru kwa ujio wenu wote, mwitikio mkubwa na pia mwitikio wa wasanii kwenye tukio hili muhimu. Kama alivyoeleza awali, tunaelekea miaka 35 ya kifo cha shujaa wetu aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, marehemu Sokoine, akitimiza miaka 35 tangu ajali ambayo ilipoteza maisha yake. Kwa hiyo kumeandaliwa shughuli nyingi, lakini moja kubwa ambayo leo tumewaitia ni mbio za kumbukumbu ya miaka 35 ya Sokoine, Sokoine Memorial Marathon ya 2019. Hii itafanyika jijini Arusha tarehe 6 mwezi huu wa 4, kuanzia maeneo ya Clock Tower na kuishia katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo kutakuwa kuna mbio za aina tatu. Kuna pamoja walk ambayo itakuwa ni kilomita 2.5, Hii tunawaalika watoto wote, wazee, watu ambao matatizo ya ulemavu, lakini na wale ambao hawana mazoezi makubwa sana kama Bwana Nyerere hapa, tutamkaribisha kwenye 2.5. Lakini kuna Furaha Run ambayo ni kilomita 5. Kwa hiyo wale kidogo waliojipima jipima hapo Leaders tunawakaribisha pia kwa kilomita 5. Lakini kwa wale wenye ubavu kama Mheshimiwa Waziri Mkuu watakwenda kilomita 21.1 ambayo ni Mzalendo Half Marathon. Kwa hiyo hizo ndio mbio tatu ambazo zitakuwepo katika mbio hizi za kumbukumbu. Lakini pia tumeandaa zawadi mbalimbali kwa matukio hayo, mbio zote tatu. Tukianzia na hizi mbio za kilomita 21, mshindi wa kwanza, na tuwe makini kwa mwanaume na kwa mwanamke, kwa hiyo kwa wote wawili. Mshindi wa kwanza atapata milioni 1 kwa mwanaume na mwanamke. Mshindi wa pili atapata 800,000 kwa mwanaume na mwanamke. Mshindi wa tatu atapata 600,000, vivyo hivyo mwanaume na mwanamke. Tunaendelea kushusha tena, mshindi wa nne atapata 400,000, mshindi wa tano 200,000, mshindi wa sita mpaka wa 10 atapata 100,000, na mshindi wa 11 mpaka 15 atapata 50,000. Sasa hapo ni ushindi mwenyewe tu kabisa. Lakini hatujawasahau pia wale wa kilomita 2.5, ambapo mshindi wa kwanza atapata 200,000. Kwa hiyo sasa hata kama matembezi haya pamoja utashindwa kweli, hapo utakuwa umetuangusha. Kwa hiyo karibuni sana. Mshindi wa kwanza atapata 200,000, mshindi wa pili atapata 150,000, mshindi wa tatu atapata 100,000, mshindi wa nne atapata 50,000, mshindi wa tano 30,000, mshindi namba 6 mpaka 10 20,000, na 11 mpaka 15 atapata 10,000. Kwa hiyo ina maana ile hela uliojisajili kwa ajili ya mbio hizo na kupata t-shirt, hela yako itarudishwa ukifika namba 11 au 15. Kwa hiyo bwana mkubwa, jitahidi hapo ufikie hapo. Lakini wale wa furaha, tunawakaribisha watu wote wa kilomita 5. Kutakuwa kuna medali na hata hizo mbio nyingine kutakuwa kuna medali za washindi namba 1 mpaka namba 3. Lakini pia kutakuwa kuna nyongeza ya fulana ambazo kama umeona kuna aina tofauti. Kutakuwa na fulana ambazo ni polo kwa washindi hao namba 1 mpaka 15. Lakini haya yote atakabidhiwa na mgeni rasmi ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Kassim Majaliwa, ambaye amekubali kujumuika nasi katika mbio hizi. Na sio tu atafanya ufunguzi na kutoa zawadi, lakini pia atashiriki. Tunafahamu kabisa ni mkakamavu na yeye atashiriki kwenye mbio hizo. Kwa hiyo angalia hapo nani ambaye ataweza kwenda na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo hizo ni mbio ambazo zitafanyika kwa siku hiyo. Tunawakaribisha sana watu kuweza kushiriki katika mbio hizo.